Sasa Bi Fatuma, nikikurudisha mwaka 98, tuseme wakati unakata shauri sasa ya kuingia katika sanaa, tukasema tufanye machaguzi mawili, uchague sanaa au endelee na mambo yako mengine, utachagua nini?
Sanaa.
Bado ungeichagua sanaa? Aha, na si maisha mengine hasa.
Haya yanakuja nyuma ya sanaa.
Okay. Na tukisema sasa tuchague uhusika, sawa, tukirudi tena huko huko 99 sasa, 98, 99, uchague husika, umeletewa husika za bibi mshirikina, mama mshirikina au husika zingine zingine, utachagua zipi?
Huko
Kule kule.
Kwa BiMwenda huko.
Aha. Kwa nini?
Si ndiko nilikuwa nimesha kuzoea. Ndio kitu cha kwanza kile. Unajua hata kipofu siku ya Mungu amemjalia akafumbua macho akamuona nzi pale, alafu akafumba. Kila kitu akiwa anaeleza anasema hivi ni mkubwa kama nzi. Ndio kitu cha kwanza kukiona. Basi na mimi ndio karata yangu ya kwanza kuicheza. Niliipenda ile.
Sawa sawa kabisa. Lakini kuna wakati huwa unatamani kabisa kwamba natamani katika nafasi zangu hizi ambazo naendelea kufanya kazi nipate nafasi nyingine nje ya hiyo character. Kuna wakati waga unatamani
Wala hata sitamani. Hata huko nikienda na pwaya, si nimekuambia nitakuwa sitendei haki.
utakuwa utendei haki. Okay. Kwa hiyo unatamani michezo mingine yote itakayokuja bado ushike nafasi hiyo hiyo.
Hiyo hiyo wanipe tu.
Shoga yangu umeipenda hiyo nafasi.
Kabisa.
Imekukaa na wewe umeikaa kweli kweli. Yote kwa yote sasa, nini matarajio yako ya baadaye? Nini malengo yako ya baadaye katika sanaa yetu hii?
Malengo yetu ya baadaye tu naomba tu tushirikiane, tuwe wamoja, tupendane. Unajua tukipendana sanaa yetu ndio inazidi kukua.
Kukua.
Tushirikiane. Yaani upendo ukiwepo nadhani hata ushirika utakuwepo pia.